Ambaye nikikaa kila sehemu ni mtu ambaye ninakuwa muda mwingi nina mawazo, nina huzuni, nilikuwa ninakosa amani, nakosa na furaha. Lakini tangu nimefunguliwa mahali hapa, nimekuwa ni mtu wa furaha, lakini pia nina amani moyoni mwangu. Kila muda ni mtu mwenye amani sana.
Mm. Amen.
Lakini kingine pia, mimi nilikuwa ni mtoro ibadani, yani mimi ibadani nilikuwa sio mhudhuriaji, nilikuwa ni mtu yani nikienda ibadani naweza nikakaa hata mwezi nikaacha, nilikuwa ni mtu wa kuanguka anguka nyuma.
Mm. Mm.
Lakini sasa hizi tangu nimefika hapa nashukuru mpaka neema hii, mpaka sasa hizi nahudhuria kanisani, nasema ni neema ya Mungu.
Mm. Amina.
Kwa sababu nilikuwa sihudhuria hata kidogo kanisani, nilikuwa narudi nyuma, ifika wakati ndo nikaacha kabisa kusali.
Mm.
Lakini Mungu akanikumbuka tena kwa neema hii, akanileta hapa, ndo mpaka saizi bado niko hapa, sio mimi. Nilikuwa sio mimi, nisingeweza.
Amina.
Maana nilikuwa najali sana kutafuta hela kuliko kumpenda Mungu.
Mm. Amen. Mungu akubariki sana.
Na ndoto nilikuwa naota sana, huwa yani ndo ndoto zangu.
Mm.
Nilikuwa naota sana nipo shuleni, nipo darasani, muda mwingi nipo darasani. Kila wakati nipo darasani nafanya mitihani, ilikuwa ndo ndoto zangu, lakini nashukuru saizi hizo ndoto sijui hata zikopotelea. Yaani maana ilikuwa ndo ndoto yangu kubwa.
Mm.
Yaani kila siku lazima niote niko darasani, nafanya mitihani, lakini saizi ndoto zote sijawahi kuota.
Mm.
Hiyo pamoja na nyingine nilikuwa naota sana nakimbizwa na ng'ombe, lakini sijawahi ota tena.
Mm. Mm.
Napenda kumshukuru pia babangu ambaye hachoki kuniombea kila wakati.
Mm. Mm.
Nashukuru baba. Mungu akuweke akupeleke mbali zaidi.
Mm.
Usikate. Hebu mpigie Yesu makofi kwa huyu binti kufaulu.
Mm.
Muongezee Yesu kwa huyu binti kufaulu. Ukiona unaota ndoto unavaa jezi za shule ya msingi au shule, maanake wewe bado upo darasani. Kuna mambo mengi unafeli ya kiroho au mambo ya kimwili.
Mm.
Sasa ukiona ghafla baada ya kukaa kwenye hiyo madhabahu zile roho zinakuachia, maanake tayari umeanza kufaulu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kufaulu mwanangu, kafaulu kila kitu, uchumi wako, maisha yako, kila kitu, na Mungu akubariki. Ongeza makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Mungu akubariki. Bwana Yesu, ninaiombea shukrani hii ambayo Bwana Yesu kwa matendo makuu ambayo Bwana umemtendea ameamua kukushukuru. Kati ya wale 10 amekubali yeye mmoja kurudi kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Amen.